Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kama ilivyo jadi yetu, leo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2024 tumepata mgeni pia katika studio za Cleo24 TV, Mwalimu Chacha Getamoru ni mwenyekiti wa Kubata SACCOS. Karibu ofisi za studio Cleo24 TV. Tumeona leo umekuja, leo una jipya lipi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Leo nimefika ofisini hapa katika studio za Cleo24 kwa ajili ya kuzungumzia tukio kubwa sana ambalo liko mbele yetu la uzinduzi wa unga unaoitwa Kubata Super Sembe. Na tumekuja kwa ajili ya kuhabarisha umma namna ya kuweza kufahamu unga huu utakuwa na ubora gani ndani ya katika matumizi yake, lakini pia tuna tukio kubwa kwa ajili ya kuuzindua na namna gani tutauzindua, viongozi watakao kuwepo, wageni waalikwa, na namna gani unga utakuwa unapatikana katika maeneo yote ndani ya Tanzania.
Okay. Ni kati ya miradi ambayo unakuja nayo, kwa maana huu ni mradi mpya na tofauti na ile miradi ambayo tulikuwa tunaijua ya nyuma.
Ni mwendelezo wa miradi ambayo tumelenga kuwa nao ndani ya Kubata SACCOS. Kwa sababu kama SACCOS ni chama cha ushirika, tumejikusanya pamoja na lengo kubwa ni kujikwamua na kujiinua katika uchumi ambao tunapambana nao wa kila mtu mmoja mmoja. Sasa katika hali kama hiyo ndio tukawa na mradi huu wa kuwa na unga, na unga ambao tumeupendelea ni unga wa aina ya sembe, na mpaka sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tayari unga unapatikana. Tunasubiri tu zoezi la uzinduzi lianze kuuzwa kwenye maduka yote ndani ya mji wa Tarime na maeneo mengine.
Okay, kabla labda tujaenda kwenye zoezi zima, mtazamaji wa Cleo24 TV anaposikia Kubata SACCOS, Kubata ni nini? Waeleze au wafafanulie.
Asante. Kubata maana yake ni kuza uchumi, kuboresha afya Tanzania. Tukasema sisi kama raia wa Tanzania tunatakiwa kwanza tukuze uchumi wetu. Uchumi wetu kisha kuzika, tunaboresha afya. Maana watu wengi wana mazingira ya kula kinachopatikana, lakini sisi ndani ya Kubata tunasema tunakula tunachokitaka, kwa sababu tayari tumeshaboresha, tumeshakuza uchumi wetu, na kwa kuwa tumeshakuza uchumi tunanunua chochote tunachokitaka kwa ajili ya kukuza afya zetu. Na kwa maana hiyo tukaja na Kubata. Ni kwa nini katika jina la Kubata kuna taa? Ile taa inawakilisha nchi yetu pendwa ya Tanzania. Kwa kokote tutakapoenda ndani ya nchi ya Tanzania, nje ya Tanzania, tukitaja tu Kubata tayari pia tunatangaza na nchi yetu katika maeneo mbalimbali na ulimwengu kwa ujumla.
Okay, na kwa maana tukiangalia kwa Tarime tupo karibu na mpaka wa nchi jirani ya Kenya, na pia nadhani mmelenga pia soko la nchi jirani ya Kenya, au mmejipanga vipi sasa na pengine kuzungumza au kutumia hiyo fursa ya mpaka wa Silali?
Asante. Mpaka sasa ndugu mtangazaji, tumeshafika kwenye ofisi za TRA katika nchi ya Tanzania, tukazungumza nao wakatupa utaratibu ni nini tufanye tuweze kufanya biashara halali ambayo serikali pia itakuwa inapata mapato. Kwa hiyo tunasubiri baada ya kuwa tumemaliza zoezi la uzinduzi tuanze kutafuta vibali vyote ambavyo tumeelekezwa ili tuweze kuvusha unga wetu katika nchi jirani ya Kenya. Lakini pia tumeshafanya survey na tumehakiki kwamba ndani ya nchi jirani ya Kenya kuna soko kubwa la unga aina ya sembe, na ndio maana unga wetu ukawa ni ule unga ambao unahitajika kimataifa. Ndio.
Okay, sasa tuzungumzie kwa maana ya tukio ambalo linatarajiwa kufanyika kesho kutwa, kwa maana ya tarehe 2.
Ndio.
Sasa tuzungumzie ili mtazamaji wa Cleo24 TV kama ni mdau amealikwa amefanyaje asiweze kukosa juu ya tukio hili.
Asante. Tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Ijumaa, tuna tukio kubwa sana. Tukio hili ni ndoto yetu ndani ya Kubata SACCOS kwamba siku moja tuweze kufanya kitu ambacho Watanzania na jamii ya Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla watanufaika nacho. Sasa kwa sababu hiyo tukaja na hii bidhaa ya unga wa sembe ambayo inakwenda kwa jina la Kubata Super Sembe. Unga huu tukaona kwa sababu tuko pamoja, ni watu tumejiunga pamoja, ni kama ni umma wa Watanzania, tukautengenezea uzinduzi mkubwa sana, na uzinduzi huu utasimamiwa na Mheshimiwa Maulid, mkuu wa wilaya ya Tarime. Asante. Mkuu wa wilaya ya Tarime. Na kwa kuwa pia ndio mwenye wilaya yake, Tukataka pia aje afike na aje ahakikishe tunachozungumza kwamba kiko na ubora, kwa sababu pia unga huo tutahakikisha kwamba unapatikana nyumbani kwa mheshimiwa. Kwa hiyo unga huu unapoenda kuzinduliwa tarehe 2 mwezi wa 8 2024 utakuwa na wadau mbalimbali ambao pia wanaenda kufanikisha uzinduzi huu. Mdau namba 1 ni mlezi wetu. Tunamheshimu sana ndugu Peter Zakaria. Ni mdau na mlezi ambaye tulipomweleza nia ya kuwa na kiwanda kikubwa akawa support namba 1. Lakini pia na wadau wengine ambao watakuwepo, akiwepo mheshimiwa na ndugu yetu kaka Chacha Soya, ambaye Chacha Soya ni mdau mkubwa sana pia ambaye anaendelea kutupa support pamoja na viongozi wengine ambao kadri tunavyozungumza huenda tukawataja majina yao hapa. Ndio.
Okay, sasa labda tunavyozungumza swala la uwekezaji ndani ya wilaya Tarime, nyie tunaona ni kikundi na tayari mmenanili. Wito wako sasa kwa wadau kuhakikisha wanaendelea kuwaunga mkono wale ambao wanajitokeza katika swala zima la uwekezaji. Nyie tayari mmewekeza kwenye swala zima la unga, kesho tunaweza labda mkawekeza kwenye mafuta, kesho tunaweza mkawekeza kwenye masuala mengine ya kilimo na nini, na ukizingatia wilaya Tarime tuna fursa kwenye masuala mazima ya kilimo, mvua tunapata msimu mara mbili, mahindi yapo ya kutosha, lakini sasa tayari nyie mmekuja na fursa. Wito wako sasa kwa wadau kuhakikisha wanaendelea kuwaunga mkono ambao wanajitokeza kwa uwekezaji.
Wito wetu ni kwamba tunawaomba watu support. Tukianza na viongozi wetu, kwa mfano Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, Mheshimiwa Michael Kibaki, tumeshafikisha ujumbe kwenye ofisi yake. Tunaomba aweze kutuunga mkono, lakini pia kututafutia wafadhili ili waweze kutuingiza. Kwa mfano tuitamani sana tuweze kutengeneza kiwanda cha wine aina ya banana, kwa sababu tunapata ndani ya mji wa Tarime tuna ndizi nyingi lakini zinaharibika. Kwa hiyo tukatamani tutumie zile ndizi kwa ajili ya kutengeneza kitu kikubwa ambacho Tarime kitakuja kuwa ni historia. Lakini pia tunaweza tukatengeneza kiwanda cha biskuti ambao pia ni ndoto yetu ndani ya Kubata SACCOS. Lakini sasa kwa sababu tu ya udogo wa mtaji na mazingira wezeshi vitendea kazi bado hatujafikia. Kwa hiyo wito wetu kwa watu wanaotusikiliza na wadau mbalimbali wa maendeleo ni kwamba tunawaomba waweze kutushika mkono, watusupport ili tuweze kufikia malengo hayo ya kuwa na kiwanda kikubwa cha banana kwa kutumia ndizi zetu, biskuti kwa kutumia ndizi zetu. Lakini pia tuko karibu na mgodi wa North Mara, pia ni wadau wa maendeleo. Kwa tukipata watu wanaweza kutufikisha katika mazingira ya kuingia mgodini, tukaongea nao, tukasambaza bidhaa zetu ndani ya mgodi. Kwa hiyo wadau hawa watakuwa wametushika mkono, lakini pia tutakuwa tumekuza maendeleo na uchumi wa watu wa Tarime na Tanzania kwa ujumla.
Soko lenu hasa mmelenga nini? Ndani ya wilaya Tarime au mkoa mzima, kwa maana mkoa wa Mara au Tanzania kwa ujumla?
Tunaanza na nyumbani kwanza. Tumelenga ndani ya mji wa Tarime tusambaze unga huu aina ya sembe katika maduka yote ndani ya viunga vyote vya Tarime. Tunapozungumza Tarime tunazungumzia Tarime mjini na Tarime vijijini. Kila eneo ukifika tu unakutana na bidhaa ya unga wa Kubata Super Sembe. Lakini pia mpaka tunapozungumza muda huu, ndugu mtangazaji, bidhaa yetu tayari imeshafika Mwanza. Tunasubiri tu uzinduzi huu na Mwanza wataanza kununua unga wa aina ya Kubata Super Sembe. Kwa hiyo tumelenga kwamba baada ya muda mfupi soko letu liwe ni maeneo yote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, sasa tukiwa tunaelekea mwisho, labda mtazamaji wa Cleo24 TV ambao labda yuko nje ya mkoa Mara, yuko nje ya Tarime, anahitaji huduma ya unga wa maana ya Kubata kupitia SACCOS yenu. Tungependa labda utupe namba za simu kwa maana ya mtu kama anahitaji oda, au kama pia kuna baadhi ya wadau ambao wanataka kuunga mkono kwa maana ya tukio ambalo linatarajia kufanyika kesho kutwa. Karibu.
Asante. Nianze na wadau. Tunawaomba ndugu wadau wengine tumewafikia, akiwepo mbunge wa viti maalum Tarime mkoa wa Mara Mheshimiwa Esther Matiko. Tumeshamfikia na tumeongea naye, tunaendelea kumkumbusha na kumkaribisha katika uzinduzi huu maalum wa tarehe 2 mwezi wa 8 kwa ajili ya kutushika mkono na kutuunga tuweze kufikia malengo. Lakini pia kuna wadau mbalimbali wengine akiwepo ndugu Mara Online mwingine Jacobo, tumemuomba aweze kuwa pamoja nasi. Lakini pia kuna Chomete Motorcycle, ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao tunategemea tutakuwa nao, pamoja na Mama Lea Hardware, Mama Kazimir na Marasi Hardware. Hao ni wadau ambao tunaendelea kuwaomba pia, lakini pia tunategemea kwa kiasi kikubwa watakuwa nao. Lakini kuna wadau wakubwa sana ambao pia na wao ni wakulima, wanaitwa Wamaku Limited. Wamaku wanaendelea kutupa support kubwa sana.
Kwa sababu pia ni walezi wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru hawa wadau, lakini pia na kuwaalika na wengine wote ambao tumeshawafikia, akiwepo Mheshimiwa Chonchorio. Tunawaomba wote hawa ambao tumeshawafikia waweze kufika na kutunga mkono katika hiyo siku ya tarehe 2 mwezi wa 8. Lakini pia kwa namna nyingine ya kutufikia kwa kutumia njia ya simu, unapiga simu namba 07 56 84 81 36. Ukipiga hiyo namba unatupata. Lakini pia kwa sasa tunatangaza uwakala wa unga wa Kubata Super Sembe. Kwa yeyote ambaye atakuwa tayari kwa ajili ya kuomba uwakala tunamkaribisha. Na uwakala wetu, ndugu mtangazaji, utakuwa wa tofauti kidogo. Tutakuwa tunawashindanisha wale mawakala. Atakayekuwa anauza unga vizuri pia atakuwa anapata zawadi kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo tunawakaribisha wakala kwa ajili ya kuweka oda ya kuweza kusambaza unga wa Kubata Super Sembe.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV. Alikuwa ni mwenyekiti wa Kubata SACCOS. Anazungumzia ni jinsi gani watakavyoenda kuzindua unga wa Kubata kwa maana ya tarehe 2 mwezi wa 8 hapa hapa mjini Tarime. Hii si ya kukosa, endelea kufuatilia Cleo24 TV, tutakuwa tunakuhabarisha juu ya matukio haya. Ulikuwa nami naitwa Frank Christopher. Kwaheri.
Stop hapo.